Good evening, my viewer, and praise the Lord. I want to believe that you have kept very well throughout the week since the last time we were together. And like I've always told you, what a pleasure for me to come into your homes every Sunday evening for us to grow together. And like I've always said, when you stop growing, you start dying. I don't want to die, and I believe, my wonderful viewer, you don't want to die. Today we have an exciting topic. And this is a topic that we've seen on social medias because many organizations have taken, since March, they've taken up on their social media hashtags, and we've seen domestic violence, domestic violence. And today we want to learn what domestic violence is. My name is Reverend Ruth Kayo, and I'm your host in the Virtuous Woman Show. Today I have a wonderful woman. Her name is Madam Murage. She is here to take us through what domestic violence is. And I want you to call a friend or tell a friend to tell a friend to join us this evening so that we can learn together how to combat domestic violence. Karibu kwa show, Madam Murage, na utusalimie.
Asante sana. Praise the Lord.
Amen.
My name is Teophila Murage. I am working at Nakuru Level 5 Hospital at the Gender-Based Violence Recovery Center. I'm also the secretary of Wakarimu Foundation that deals with issues to do with gender-based violence. Yes.
Karibu sana.
Asante.
Siku yako imeanza vizuri?
Ilianza vizuri sana.
Asante. Na Madam Murage, ningependa kukuanza kwa kukuuliza, ulianzaje kupata passion ya kuingia kwa kusaidia gender based violence na kazi kama hii?
Ilikuwa kitambo sana, the year 2009, 2009. I was working at the casualty department. Hapo casualty ndio kulikuwa na karoom kadogo tu ilikuwa inaitwa post rape care room. Na hapo ndio nilianza kuwekwa, hata sijui anything, sikuwa trained. Unaanza kuletewa watu kidogo kidogo hapo. Then the passion grew and then I heard that there is a training. I pursued with a lot of interest and I was trained by another organization that was called Liverpool by then. Wamechange, wanajiita Liverpool Health nowadays. So that is how I started.
Wow.
Yeah.
And Madam Murage, how serious is domestic violence in our society today?
Domestic violence, I don't know whether ni kwamba reporting imekuwa juu ama ni violence ndio iko mingi kiasi, lakini kulingana na statistics ni kuonyesha kwamba domestic violence na gender based violence inaendelea ikipanda ikipanda kulingana na wale watu wanakuja pale hospitalini. At least there's somebody who did a study and they saw that 75% of women are violated during their lifetime. 75%. And hatuwezi kusema kwamba wanaume hawakuangi violated even they don't have domestic violence, lakini unajua ile ego ya mwanaume ni kwamba sana sana hawaendi kuripoti hizo cases. Probably that is why it is underreported.
Oh. And Madam Murage, during this season of COVID-19, ambapo tunaona watu wako nyumbani pamoja sana na they spend time together. Kama ukikuwa pale kwa ofisi yako, have you noticed if the cases that are being reported zimeenda juu ama zimeshuka, unaweza ukasemaje?
Naweza kusema kwamba cases zimeenda juu na tuna sababu zenye tunapata zenye inafanya cases zikuwe juu, watu wakuwe na shida pale nyumbani, ni kwamba wale wanakuja wanasema hawajazoeana kukaa pamoja, hawakaagi pamoja sana. Mwanaume anatokanga anaendaga shughuli zake, mwanamke anaenda shughuli zake. Mwanaume ako na njia yake ya kusocialize huko nje na wanaume wengine. Mwanamke naye labda wengine wanataka kwenda kanisani, Mwingine anaenda sokoni, mwingine anaenda wapi. So pale wanakutana jioni. Watoto nao wanaenda shule, ndio wana shida kule kwa shule, wana shida kule nje, labda wakicheza na watoto wengine. Sasa wote tumeambiwa turudi pale nyumbani. Conflict inaanza pale. Unaona pengine watu hawana pesa za matumizi. Wewe umekuwa ukishughulika, unapata mapato yako pale nje, unarudi na kitu nyumbani. Sasa umeambiwa ukae nyumbani, kaa nyumbani, which is also good, eh? Lakini sasa hiyo kukosa mapato, watu kukaa pamoja hamjazoeana hivyo, saa ingine inaleta conflict. Unaanza kuona tu makosa tudogo twenye labda hukuwa unaona pale awali.
Kwa hivyo unaweza kusema hii COVID-19 imekuja kuchimbua how strong or how weak our relationships at home.
Some have been built up. Relationship zingine zimekuwa mzuri sababu watu walikuwa, kuna wale walikuwa wanatafuta nafasi ya kuwa pamoja, hawakuwa wanapata.
Yes.
Kuna wale walikuwa wanapata nafasi ya kutoroka manyumbani in the name of shughuli zingine. Sasa umerudishwa nyumbani.
Nimesikia ukisema that 75% of those that are violated are women. And these are the reported cases zenye mnapata. Are there people that wanakuwa violated? And are there forms of violations ambazo they differ? Because maybe kama mimi naweza kuwa nikijua one form of violation ambayo mama anachapwa. Are there other forms of violations that are there?
Domestic violence itself is a behavior yenye inaleta control and power. It is all about controlling a person and having power over that person.
Okay.
Kuna zile vitu zenye watu wanasemanga ndio zinaleta domestic violence.
Okay.
Labda kunywa pombe. Naona?
Yeah.
Unakunywa pombe, so unakuja kuchapana nyumbani. Unawekelea pombe. Kwa sababu number one, wewe ndio ulienda kutafuta hiyo pombe ndio ukunywe. And you had some intention. Labda wengine wanasema unatumiaga madawa. Sikia wanawake wanasema, ai, huyu akikunywa ile dawa yake anakunywanga ndio anaanza vita.
Okay.
Lakini dawa nani alitafuta? Nani alileta hiyo dawa? Those are excuses.
Okay.
Unasikia saa ingine mtu anasema hapana, hasira zake ndio zinafanyanga. Kikuwa na hasira ndio inafanyanga anichape, ama mimi ndio nilimfanya akuwe na hasira ndio akanichapa. Those are excuses.
Okay.
Lakini the issue of domestic violence, as I said, it is about power and control.
In control.
Hizi vitu zinakujanga, kuna signs zenye zinaweza kufanya mtu ajue kwamba domestic violence imeanza ama violence imeanza.
Okay.
Na inaanzanga tu kwa upendo kidogo, eh? Ni upendo, ni mabembelezano pale.
Okay.
Naona pale mtu ameanza ku control kidogo, controlling everything about you.
Okay.
Unaanza mtu anakustalk tu. Unaanza kuuliza, babe uko wapi? Na simu. Si ni kupendana tu, kutafutana. Dakika hiyo ingine anataka kabisa kujua uko wapi.
Okay.
Anataka kujua unafanya nini, ukiwa pale unafanya nini. Simu yako ukiweka hapo, nani anapiga? Those kind of things. Mtu anaanza kucontrol. Unavaanga namna gani? Ndiye atasema wewe utavaa nguo inakaa aje na utaivaa lini? Kama ni nywele utatengeneza lini, utavaa lini? Nyumbani atasema labda mtakula nini ama mtakunywa nini. Nyumbani mtakaa aje? Uliona hata wakati wa elections kunakuwa na shida domestic violence. Na ni kwa sababu hakuna mtu, mimi nikiwa kwa hii chama, kila mtu kwa familia yangu lazima akuwe kwa hiyo chama.
Akuwe kwa hii chama.
Mimi nikiwa ninasoma hii kanisa, lazima kila mtu akuwe kwa hiyo faith. It doesn't matter. Unaelewa hapo.
Naelewa kabisa.
Then inaweza kuwa hata mtu huna freedom. Taking away your freedom. Kama labda mwanamke ama mwanaume. Ana control vile relationship yako na so and so. Even the relatives. Yaani huwezi hata kuwa na freedom ya kutoka nje ukasocialize na watu.
Yeah.
Unakaa pale ndani, unafungiwa. Na sana sana huwa tuna interpret hiyo kama society wanaona kama labda ni upendo.
Ni upendo.
Ni upendo. Unaona saa ingine mwanamke Umenunuliwa gari, umejengewa nyumba, ukiitisha kila kitu unaletewa pale, lakini hutoki kwa ile nyumba.
Ehe. Mhm. Mhm.
That means you cannot socialize, you cannot know whatever is happening.
Mhm. Mhm.
Ndio ufungiwe ndani, what is that person doing out there?
Okay.
That there.
Mhm.
Then there is the issue of the economic kind of violence, which is also domestic violence.
Mhm.
Unapata kwamba labda mtu amekataa ufanye kazi, ama ukifanya kazi pesa zako watu wanasemanga pesa zako ni zangu, ama pesa zako hutakikani ufanye kitu kenye unataka kufanya nayo.
Mhm. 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 Na hapo ndio maana kama nimekupata vizuri, kabla tuingie hapo kwa economic violence, kuna hapo penye umesema that somebody anajaribu kukucontrol. Na unajua sisi kama society nimesema mtu anafikiria huyu anapendwa by unakuwa stalked. Uko wapi saizi? Umeingia nyumbani saizi? Na most of our ladies, Madam Murage, wakiwa hawajaolewa, hizo ni signs ambazo wanatakana wakuwe wakiangalia. Maybe mtu hajakuoa lakini kila saa uko wapi, unaongea na nani, umetumia pesa yako aje? Can we advise our ladies to look out for such signs?
You should look for such signs.
Mm-hmm.
Ukiona mtu ameanza saa ingine inaanzanga tu na kukustua kidogo, labda ameanza tu matusi ama kitu ameongea hiyo, then it goes to physical.
Uh-huh. Mm-hmm. Yeah.
Most of the relationships about violence na abuse, they don't go to physical.
Mm-hmm. Yeah.
Sometimes they are only emotional and psychological.
Okay.
Unaona sasa ndio iende physical, kuna psycho fulani umebebelezwa pale, umeanza kuongeleshwa vibaya, ama kama tusi kamerushwa pale, kamepita mahali, hata kama ni barabara baya, kameingia pale, then it goes to physical.
Mm-hmm. Mm-hmm. Ehe. Ehe.
Alafu huyo mtu anaanza anakuwa, "I'm very sorry what I did."
Mm.
Kazawadi kanaletwa pale, hujaletewa kama ua hata during Valentine, kameonekana pale,
Eh.
umesameheana, alafu anarudia tena, inarudiwa, inarudiwa hizo.
Mm-hmm. Na hii hii ya zawadi, Madam Murage, sorry, hii ya zawadi mtu kukuletea, ameku abuse, labda uko kwa nyumba, na tumeiona sana sana, labda mtu amekuwa abuse pale kwa nyumba, imekuwa ni mbaya, alafu ana sijui kama wanakuwaga wamejirudia, maybe wewe utaweza kutusaidia leo, anajirudia alafu anaenda anakuletea hako kazawadi ambayo umesema, alafu tena unakaa tena hiyo kitu inakuja inarudia, anasema nilikuwa ni kitu ilikuwa imenishika, maybe nilikuwa na hasira hiyo time nikafanya hivi. Unaweza sema aje kuhusu such a situation?
Hiyo ndio tunasema ni cycle yenye ina shida ikijirudia.
Okay. Mm-hmm.
Na mtu wa aina hiyo sana sana hawawachangi.
Mm-hmm. Hawa.
Hiyo abuse inaenda ikiescalate tu, inaenda ikienda juu.
Okay. Mm-hmm.
Na sana sana wale tumeona ni kwamba that person, the abuser, anataka kukuonyesha ama kukufanya wewe ndio sababu ya kukuabuse.
Mm-hmm. Mm-hmm. Oh.
Usipokuwa ulifanya hivi, haungechukua hiyo simu saa hizo, singekuchapa.
Mm.
Eh?
Mm.
Unajua hiyo chakula yako nakwambianga mimi uniletee saa fulani, umeleta saa ngapi?
Mm. Mm.
Anakuchapa. Na hizo zote saa ingine vitu zinafanywa watoto ama watu wa karibu wakiwa na wewe wanaona ukiwa abused pale.
Mm.
It doesn't only happen in marriage, eh?
Mm.
It is also happen in the intimate partner relationships, pale in-laws, kuingilia relatives, kuingilia watu kama hawa wanaweza kukuabuse.
Mm-hmm.
One time tulikuwa na mwanamke mwenye alikuwa anachapwa na bwana, bwana akichoka, nauliza sister in law, "We ulikuwa na shughuli hapa?"
Mm.
Na yeye anaongezea mother in law kila mtu yani in that family anakuchapa tu na anakuchapa pamoja na watoto wako, and it becomes a norm.
Anacha
Unapata kwamba kama hujachapwa kama siku kadhaa, unajua hii next time nikichapwa, unajua nitaongezewa mpaka ya siku ile sija chapwa pale, so
chapo. Inakuwa mbaya.
inakuwa mbaya na inakuwa kama is more of a norm than an exception.
Mwanamke anakubali ama mwanaume anakubali ile maneno. But doesn't mean that domestic violence only happens to women. Hata wanaume wanapatanga violence. Na ubaya wa wanawake, most of them is not verbal.
Ya wanaume.
Mwanamke labda si verbal ama si kofi. Kofi yake ikikuingia haitakuingia vizuri. So what women do, either itakuwa sana sana verbal. Atakutukana, arevise hiyo matusi, I review, na you can imagine hiyo matusi ni aina gani, na yeye mwanaume atakuchapa kofi. Lakini saa ile mwanamke ataanza ku revenge, mostly they use object and that is lethal. Utaona mwanamke atachoma kisu vizuri atakuwekelea, ama atachoma maji vizuri atakumwagia, ama any object which sasa akitumia hiyo object inakuwa itakudhuru sana.
Itakudhuru. Madam Murage, hapo mbeleni umesema hivi ya kwamba kuna huyu mama ambaye anachapwa na pia in-laws wake wanachapwa, mpaka inafika mahali anazoea, anaona ya kwamba mimi nastahili kuchapwa. Ni nini inafikaga mpaka inamfanya anaona anastahili kuchapwa, amejidharau? Ni nini like, is that psychological, are there emotional or psychological violence? What can you say?
Emotional, psychological violence, all that, and then the society itself. The society itself is not supportive of most of the women. Eh? Society imekubali maneno ya mwanaume. Nasikianga watu wakisema mwanaume ni kichwa na mwanamke ni shingo. Nimeshawahi kusikia hivyo. Kwenye kichwa ilitoka na kishingo ikakuja, I don't understand.
Kichwa ilitoka kwa Biblia.
Na shingo ilitoka wapi?
Shingo ndio sijui.
Because mostly watu wanatumia hiyo. In an event whereby kichwa itoke, so shingo itabaki ikioperate aje? Do they even consider that kunaweza kuwa na single parent?
Yeah.
It can be either a man or a woman.
Or a woman.
So that means huyu mwanaume hana shingo kama ni yeye ako single parent. That means kama huyu ni mwanamke ako single parent, Hana kichwa.
Hana kichwa. Yes.
Unaona hizo vitu. So that one in itself it's violence, because if you believe in that, in society ita entertain anything that probably will come from a man. Mwanamke atarudi akiwekelewa tu makosa, hata kama you are right, utaanza kuonyeshwa isipokuwa ni wewe ulifanya hivi ama hukufanya hivi, hii maneno yote haigetokea kwako. Na pia kwa wanaume, if a man is violated by a woman, and especially achapwe, wacha matusi, sababu matusi haitajiandika anywhere. Utatusiwa na uende tu, hata kama unalia unaendelea na maisha, but physical itaonyesha. Ukienda kuripot ama ukienda kwa wanaume wengine, utawaambia unachapagwa na bibi, utaanza kuulizwa kama wewe ni Wanyeri, si ndio? That kind of stereotype.
Yes.
But I would say here, wanaume wa Nyeri sio wao peke yao wanachapwa. Nakuru, because I'm in the Gender-Based Violence Recovery Center, the men in Nakuru are more battered, probably more than the Nyeri men. Nyeri men, they are very brave. Wanasemaga, yes, nilichapwa, what is the big deal? But Nakuru unajijaza, unajijaza, unavumilia, unavumilia pale, unachapagwa even 3 times a day. Na unachapwa pamoja na watoto wako na familia ingine yoyote, anybody else, by those people. But they don't come to report. But violence is everywhere.
We are going to go for a short break, and when we come back, we will hear more from Madam Murage, especially why is it very hard for people that are in domestic violence to leave their homes. It takes quite a long time. It takes a decision that sometimes takes very long for them to make. But we'll hear this after we come back from the break.